Naam, hapa ni eneo la makaburi ya Kisutu, Dar es Salaam, ambapo ni eneo ambalo mwili wa mzee Saleh Kiba utapumzishwa hapa, na hawa ni wakazi wa Dar es Salaam na wale ambao wapo nje ya mipaka ya Dar es Salaam ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusindikiza mwili wa mzee Saleh Kiba, baba mzazi wa msanii nguli wa muziki wa kizazi kipya Tanzania, Bongo Flava, Ali Kiba, ambaye alifariki dunia siku ya jana kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na hao ni wakazi wa Dar es Salaam kama ambavyo nimekujuza awali, na wale pia wa nje ya mipaka ya Dar es Salaam ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusindikiza mwili wa mzee wetu mzee Saleh Kiba kwenye makazi yake ya milele hapa kwenye makaburi ya Kisutu, Dar es Salaam. Na watu ni wengi sana ambao wamejitokeza hapa kama ambavyo naweza kuona kazi mbalimbali imekuja kwa ajili ya kuungana na msanii Ali Kiba ambaye ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki huu wa kizazi kipya Tanzania, Bongo Flava. Wameonyesha moyo wa imani, wameonyesha pia kuguswa kwa namna ya kipekee sana. Unafahamu Ali Kiba ni msanii ambaye anapendwa na watu. Of course pia inaelezwa kwamba mzee Saleh Kiba pia alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo watu wengi sana wameguswa na wamejitokeza. Tumeshuhudia umati mkubwa sana barabarani huko, lakini pia kwenye eneo hili la makaburi ya Kisutu kama ambavyo naweza kuona watu wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya kutoa sapoti, kwa ajili ya kusindikiza mwili wa mzee Saleh Kiba. Hii ni BMTV, endelea kufuatilia na tutakujuza hatua kwa hatua kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa kwenye makaburi ya Kisutu. Ni kuombe tuendelee kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Kadhalika pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Kote huko ni kupitia BMTV Tanzania.